Yaani au shida kubwa ya Marekani kama mjafahamu, Marekani akiona tu kwamba au kwa upande wake, yani haumsikilizi, yani haumfuatilii. Marekani na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao wote ni manyang'au. Wanapoona tu kwamba haupo upande wao, huwasikilizi, huwafuatilii, husemi chochote, uko busy na mambo yako, unajali watu wako, usafiri safiri nje, hujipendekezi pendekezi hovyo, hauruhusu sana mambo ya uwekezaji, yani haufuati yale mambo yao, yani wewe upo kinyume na wao, hawachelewi kukuita gaidi. Haki ya Mungu. Yani hawachelewi kuita gaidi, hawachelewi. Mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na matakwa na misingi ya Marekani na Umoja wa Ulaya, huyo kwao ni gaidi. Kwani gaidi ni nani kwa Marekani? Gaidi sio tu yule ambaye anabaka watu, anaua, anatega mabomu, anajitoa muhanga. Huyo kwa Marekani sio gaidi. Gaidi ni mtu yoyote ambaye hafuati matakwa na taratibu na principles kwa ujumla za Marekani. Huyo ni gaidi kwao. Wataanza kuwekea vikwazo. Oh, imepanda imeshuka. Oh, mara nyie hamfuati demokrasia. Oh, mnakandamiza haki za binadamu. Oh, nyie si moja mbili tatu. Lazima wakutafutie sababu. Wakiona tu kwamba wewe upo kinyume na wao, tayari. Ndio maana wao kwao wao wasema wanatumia ile principle, wanatumia ile mfumo wa Bonaparte. Mbabe wa kivita wa zamani huyu aliyewahi kutawala Ulaya, Bonaparte. Bonaparte ndo muasisi wa I have no permanent friend, I have no permanent enemy but permanent interest. Huyo ni Bonaparte. Na Marekani anaweza akaenda na wewe, akiona uko naye uko vizuri, uko naye uko vizuri, anakusifia, anakupamba, anakupa vituzo, vituzo kibao, kama ilivyokuwa kwa Nelson Mandela. Nelson Mandela ndo kiongozi pekee duniani mwenye tuzo nyingi. Ndo kiongozi pekee duniani mwenye tuzo nyingi. Nelson Mandela alipewa tuzo zaidi ya sio 150, tuzo 250. Nelson Mandela ana tuzo 250. Wala sio mkombozi wa Afrika yule. Maana watu wengi mnajisahau. Hata walimu walimu huko utasikia wanasema Nelson Mandela ni mkombozi wa Afrika. Amemkomboa nani Mandela Afrika? Mandela kamkomboa nani? Lini? Wapi? Mkombozi wa Afrika Mandela, wakombozi wa Afrika wote walikuwepo Addis Ababa, Ethiopia. Mwaka 1923 na 63, 963, tarehe 25 mwezi wa 5, wakombozi wa Afrika zaidi ya 32 wote walikuwepo Addis Ababa, Ethiopia. Kwenye ile picha sijamwona Mandela ile picha. Lakini Mandela ndio kiongozi ambaye alipewa tuzo nyingi, tuzo nyingi 250. Na wazungu wakamjengea sanamu Uingereza. Wanafanya mchezo nini? Wanafanya mchezo nini? Mzungu akujengea sanamu mtu mweusi? Fanya masiara ni? Mzungu akujengee, nauliza, mzungu akujengee sanamu mtu mweusi? Wewe? Umempa nini? Umempa nini? Yaani mpaka mzungu akujengee sanamu, wewe umempa nini? Kipi cha ajabu ambacho umempa mzungu mpaka kujengea sanamu? Sasa maajabu ni kwamba sio maajabu ya Musa. Maajabu ni kwamba Mandela ndio kiongozi pekee na ndio mtu mweusi pekee duniani ambaye kajengewa sanamu Uingereza. Bonge ya sanamu London pale. Ndio maana halisi ya kwamba Mandela alikuwa ni kibaraka, a comprador bourgeoisie. Comprador bourgeoisie. Kleptomania. Kleptomania. Kwa sababu aliwakabidhi ardhi wazungu. Aliuza ardhi kwa wazungu. Hakuwafukuza wazungu. Alicheka na wazungu, akawapetipeti wazungu, akaishi nao. Akawaacha wenzake wa Afrika wanateseka bila ardhi. Sasa hivi asilimia 92 ya ardhi ya Afrika Kusini iko chini ya wazungu.
Na baadhi ya majimbo ya wazungu wa Afrika Kusini wanataka kujitenga. Orania huko wanaishi wazungu tupu, wanataka kujitenga. East Cape South Africa wazungu watupu wanataka kujitenga. Na ndio maana huenda ifikapo 2060 tukashuhudia mataifa yakawa sio 55, mataifa yakawa 60 mpaka 66 huko. Kwa sababu divide them, divide them and rule. And divisions brings weaknesses. Divisions brings weaknesses. Once you are divided, then you are weak automatically. Once you are divided, then you are weak. You become weak if you are divided. Sasa watu mnakuwa hamuelewi. Mandela huyo. Sasa Marekani yeye na Umoja wa Ulaya wakiona huko tofauti hawakutaki. Wewe ni gaidi. Gaddafi ni gaidi. Hata kipindi Mandela yuko, maana kipindi Mandela bado kijana, miaka 60, anapambana maandamano, walimwita gaidi, wakamweka ndani. Alivyokuwa kwao wakampamba, wakamsafisha, wakampa tuzo. Saddam Hussein ni gaidi. Ali Asadi ni gaidi. Husni Muslim Misri ni gaidi. Magufuli mwenyewe alikuwa anaelekea huko huko kumwita gaidi. Magufuli huyu walikuwa wanaelekea huko kumwita gaidi. Putin ni gaidi. Wagner ni gaidi. Waajemi wale Iran ni magaidi. Mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na Marekani, wao kwao ni gaidi. Ni gaidi. Hao ndio Marekani. Hao ndio marafiki zetu ambao tunaishi nao. Tuishi nao. Mimi nilisema juzi, nilimwambia Mwakilembe kwamba simaanisha kwamba tusiwe na uhusiano na Marekani. Hapana, tuwe nao. Tuwe nao, ila tuishi nao kwa akili. Tusizidishe ujinga kwao. Waafrika tusizidishe ujinga kwao, tuishi nao kwa akili. Awe angalia hapa, angalia tu mfano hapa. Paul Kagame, rais wetu, mzalendo, pambanaji, aliyetamatisha mauaji ya kimbali 94. Rais yeye tangu 94 mpaka sasa hivi, Paul Kagame. Miaka ya mwanzoni alivyokuwa mtata nini na nini, wakaanza oh, huyu hafai na nini, gaidi. Kagame, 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 Kagame. Kagame akaona isiwe kesi, akawa upande wao. Wakaanza kumpa mapamba, Kagame is a good dictator. Kumpa mapamba, baadaye ndio akaanza kuishi nao. Anaishi nao kwa akili. Ni marafiki zake, lakini anaishi nao kwa akili. Sasa hivi Kagame usikii Marekani wakiongea sana. Usikii Ufaransa wakiongea sana kuhusu Kagame. Hausikii Uingereza wakiongea sana kuhusu Kagame. Usikii. Hauwasikii. Kwa sababu ameshakuwa rafiki yao. Na Kagame anaishi nao kwa akili. Kagame ni mjanja, lakini sasa hivi juzi wamemwanza tena, wameanza tena, wameanza. Wameanza naye tena. Wameanza kumchokonoa. Wanasema eti wao wenyewe. Wanasema eti Kagame anafadhili ugaidi. Anafadhili makundi ya waasi M23 wanafadhiliwa na Kagame. Wao wenyewe hao hao. Yaani hawachelewi, yani ukikaa sawa ni rafiki yao. Ukijichanganya wewe ni adui yao. Umekaa sawa ni rafiki yao. Ukijichanganya, unapoenda unapotaka kutishia maslahi yao wao wenyewe, tayari wanakuita ni gaidi. Na hii mgogoro wa Kongo, Felix Tshisekedi ameenda kushtaki. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameenda kushtaki ya kwamba kundi la waasi la M23 nchini Kongo linafadhiliwa na Rwanda. Na taarifa za Marekani na Umoja wa Kimataifa zinasema kwamba ndio wamethibitisha kwamba Kagame anafadhili M23. Wamemwanza hata kumchokonoa Kagame wakati ni rafiki yao. Kagame si rafiki yao. Kwani naongea uongo? Kagame ni rafiki yao. Sasa hivi wamemgeuka tena, wanamtuhumu tena. Nimesema kwamba hawa watu ni wa kuishi nao kwa akili. Tuwe marafiki, tuwe marafiki, lakini wasifike sehemu wakatuingilia ndani zaidi. Tuwe na misimamo with minimal interferences. Sasa angalia kinachoendelea huko nchini Ukraine. Mambo ni magumu sana. Hata huyu Zelensky watamgeuka tu. Huyu Zelensky Wataenda, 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 watakapona watamgeuka tu, watamgeuka tu, labda kwa sababu ni Myahudi. Na serikali ya Israel imesema kwamba haitapeleka mfumo wao wa ulinzi wa Iron Dome. Serikali ya Israel imesema kwamba haitapeleka mfumo wa ulinzi wa Iron Dome kwa sababu hawataki kumchokonoa Urusi. Israel wanaogopa kupeleka mfumo wa ulinzi, mfumo ambao ni hatari ule. Wanaogopa kuupeleka kwa sababu wanaogopa kwamba hawataki kuichokonoa Urusi. Na wanaamini ya kwamba wakipeleka mfumo wa ulinzi wa Iron Dome, huenda Urusi akatumia nguvu kubwa zaidi. Huenda Urusi akachukua maamuzi magumu zaidi. Lakini pia wanaogopa mfumo ule wa ulinzi kwenda nchini Ukraine kwa sababu unaweza ukaenda kule ukaanguka katika mikono ya Urusi. Japo ni vizuri pia kujizuia, maana mwezi kama wote mna support Ukraine, lazima uwe na akili. Lazima akili zikucheze. Lakini lazima machale kunde saa. Lazima machale kunde saa. Sasa huko Zelensky bado anachemsha mawe. Bado Zelensky anachemsha mawe. Urusi anasonga mbele. Urusi anasonga, ndio maana unaona kimya. Unapona kimya usikie oh, imepanda, ni kwamba Urusi anasonga mbele. Bado Zelensky anachemsha mawe. Asanteni sana wanazengo wa baba Kiviri na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buya Ekamina Emwanda Gasia. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Utapiga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25. Bei ni sawa na bure, ni shilingi 25,000 tu. Asanteni sana wanazengo.